Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kitu ambacho amekizungumza huyu hapa, si mwingine bali ni mdau au ni shabiki namba moja. Huyu ni shabiki kindakindaki wa Harmonize Konde Boy, anakwenda kwa jina la ABIKubanga. Sasa moja kati ya vitu ambavyo tumekutana navyo ni hii clip ambayo ikimwonyesha ABIKubanga akiwa ameamua kuliaddress swala ambalo kwa mujibu wake mwenyewe anadai kwamba amekutana na clip ambayo inamuonyesha Baba Levo, ambapo kama unavyoelewa kwamba Baba Levo yeye ni shabiki wa Diamond Platnumz na amekuwa akimsupport Diamond kwa muda mrefu na amekuwa akisifia vitu vingi sana ambavyo Diamond anavifanya na kukandia wasanii wengine ambao wako kinyume na Diamond hususan Harmonize. Sasa hivi karibuni tunafahamu kabisa kwamba kule Dodoma kulikuwa kuna mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM, ambapo macelebrity wote kutoka hapa Dar es Salaam waliamua kusogea pande hizo kwa ajili ya kusapoti chama na pia vile vile kumsapoti Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika mkutano huo akiwa kama mwenyekiti wa chama. So vitu ambavyo vimetokea kule bwana ni kwamba wasanii walipata nafasi ya kuperform, kila mtu alikuwa na perform kwa muda wake, lakini pia almost celebrities wote wakubwa ambao walienda kule Dodoma walipata nafasi ya kuperform katika mkutano huo, lakini kulikuwa kuna utata ambao ulikuja kuibuka huku mitandaoni kutokana na mambo ya utimu, ambapo wadau wa Harmonize wanadai kwamba Harmonize alikuwa wa mwisho kuperform kwa sababu ndiye msanii mkubwa, ndiye kama vile main act katika ile show. Lakini pia vile vile upande wa Diamond Platnumz nao pia wanasema kwamba bwana, tatizo lililomkuta Harmonize baada ya Diamond kuperform hatorudia tena, kwamba wanadai kwamba Harmonize bwana hakupata vibe lile ambalo Diamond alilipata. Na by the way Diamond alivyopanda mambo yalikuwa ni moto kweli kweli, watu walishangilia kupitiliza kiasi kwamba mpaka anavyokuja kupanda wa mwisho wa Harmonize ni kwamba watu walikuwa tayari wameshajichokea. Kwa hiyo watu hawakuwa wakirespond kama the way ambavyo Diamond alivyokuwa anamrespond wakati anaimba, mpaka ikafikia hatua ya Harmonize kusema kwamba watu mbona mmechoka, japokuwa Yanga tumetolewa lakini hatujashindwa, tumetolewa tu katika ni mambo ya mchezo. Akahisi labda pale kulikuwa kuna mashabiki wa Yanga ndio maana walikuwa hawana vibe. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa, lakini sasa Baba Levo kuna video ambayo imesambaa huko mitandaoni ikiwa inadai kwamba Harmonize aling'ang'ania kuperform wa mwisho na mwisho wa siku mashabiki wala hawakumshangilia. Yaani watu ambao walikuwa wamejitokeza pale hawakumshangilia Harmonize kama the way ambavyo yeye mwenyewe alivyokuwa anatarajia. Sasa huku ABIKubanga amekuja kuelezea pia kuhusiana na hiyo scenario. Nataka hapo umsikilize alichokizungumza.
Kuna clip nimeona natembea tembea mtandaoni bana. Ya babake na Levo. Anasema kwamba juzi Dodoma kuna msanii aling'ang'ania kwenye zile show zile kupanda mwishoni. Umeshaelewa bana? In short sisi tunajua kwamba unamzungumzia Big. Sasa iko hivi. Kama msanii wako una imani naye kwamba bado anapendwa au ni msanii mkubwa, ikitokea show yoyote ya wasanii wengi kama hivyo, mpandishe mapema. Alafu uangalie watu wataondoka au watabaki. Maana ya msanii mkubwa au msanii anayependwa kupanda mwishoni ni kwa sababu hiyo, kwamba huyu ukimpandisha mapema watu wataondoka. Sasa kipimo cha kujua huyo msanii wako huyo kama bado anapendwa au apendwi, hata kwenye hizo show zenu hizi mnazozifanyaga mikoani huko, mpandisheni mapema. Alafu uone watu wataondoka au watabaki. Haya bana, baadaye.
Yeah, so hicho ndicho alichokizungumza ABIKubanga. Kwa mujibu wa yeye mwenyewe anadai kwamba watu bado walikuwepo wakimsubiri Harmonize. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba labda kwa namna moja au nyingine vibe alikuwepo, lakini pia vile vile amegusia issue ya kusema kwamba kama wanaamini kwamba msanii wao ni mkubwa basi wampandishe mwishoni uone kama watu watabaki. So kama unavyoelewa kwamba hii imekuwa ni kawaida ya ABIKubanga, amekuwa akizungumza vitu positively mara nyingi kwenda kwa upande wa Harmonize, hususan pale wanapomcompare Harmonize na Diamond. Hapa kuna wadau mbalimbali bwana wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na swala hilo, lakini pia tunataka tuzungumze kuhusiana na swala la msanii kupanda wa mwisho. Hiki ni kitu ambacho watu wengi sana ni kama vile wamekariri kwamba msanii akipewa nafasi ya mwisho kuperform inakuwa kama vile ni heshima kwake, yani yeye ndo anakuja kumaliza show, kufunga, yani kama vile yeye ndo main act katika hiyo show. Kwa hiyo kitu ambacho kimehappen kule Dodoma bwana, sidhani kama pia walikuwa wanazingatia swala hilo, bali tu walikuwa wamepanga ratiba zao then wakaamua tu kupanga hivyo. Sidhani kama walikuwa wana Lengo la kusema kwamba msanii fulani ataperform mwisho kwa sababu yeye ndo msanii mkubwa au vipi, sidhani kama ilikuwa hivyo. Lakini wadau wamekuja kuweka maoni yao kama ilivyokuwa kawaida. Huyu hapa anaitwa Besta TZ anasema kwamba yaani mpaka wewe mwenyewe pia unacheka. Hii ni aibu baba, maana ya msanii mkubwa ni kumaliza kuwa wa mwisho, watu wawe na vibe vile vile na wawe na vibe na wewe. Hilo sio kwamba unataka tu kuimba mwisho halafu unaimba watu hawana hata mpango na wewe. Umeona bwana, kuna mtu amekuja kuandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba ukiwa kama msanii mkubwa ukiimba mwisho, raha yake ni kwamba watu wawe na vibe na wewe, lakini sio unakuwa wa mwisho kuperform and then watu hata mpango na wewe hawana. Akaendelea kusema kwamba toka lini sikio likazidi kichwa mzee. Harmonize miaka buku hawezi kushindana kivyo vyote vile na baba yake. Yani kwa kifupi ni kwamba baba yake hamuwezi kifedha, hamuwezi kiuchawi, hamuwezi kiserikali, hata dhambi pia hamuwezi. Kuna mdau amekuja kucomment hivyo akiwa anamaanisha kwamba Diamond amemzidi vingi Harmonize. Okay, huyu hapa anaitwa Trama XEY anasema kwamba bwana Konde ameshatoboa, hata waongee nini hawawezi kumshusha. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine huyu hapa anaitwa Mwalimu Nasoro ameandika kwamba bwana, ila Konde siku hizi bwana amepoteza kabisa mvuto, amekuwa msanii wa kawaida kabisa wala hashtui. Maoni hayo. Kuna mtu mwingine anasema haya bwana baadaye. Kwa sababu bwana, ila kweli kabisa Bombo Clad sio show yake ilibuma. Umeona, kuna wadau wanasema hivyo. Yeah. Of course ukiangalia vibe la show ambayo Diamond wakati ana perform, kweli watu wengi sana walikuwa excited, watu walikuwa na vibe kupitiliza, lakini kwa upande wa Harmonize watu walishangilia, lakini haikuwa sawa na the way ambavyo walivyokuwa wakivibe na Diamond wakati anaimba stejini. Umeona? Haya, V20 anasema kwamba kweli kabisa, nakumbuka kwenye ule mkutano hata wa Arusha pia vile vile alipanda yeye wa kwanza, alivyomaliza tu tukaanza kuondoka, wakatufungia mageti wakasema kwamba atapanda tena baadaye, ndo watu tukaanza kusubiri, akapandishwa Dogo Janja na mwisho tukaja tukatawanyika. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu kwamba bwana wewe naye kumbe huna akili kabisa. Yaani Diamond anawapa watu raha zaidi bana kwenye show zake kuliko msanii yoyote hapa Tanzania. Kwa mtu anasema alafu Konde sijui kwa nini wanamchukia, labda huenda kuna vitu atakuwa amewazidi. Kwa mtu bwana una karaha sana, maneno yako yananichoma kudadeki. Kuna mtu ameandika hivyo. So ukiwa kama mdau, wewe pia una maoni gani kuhusiana na vitu ambavyo ABIKUBANGA amevizungumza au ameamua kuvipoint kama vile kumjibu Baba Levo, kwa sababu Baba Levo naye pia upande wa pili aliamua kuzungumza maneno fulani hivi ambayo yalikuwa ni very negative kwa Harmonize. So ABIKUBANGA amekuja kumtetea Harmonize. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.